Sifa Muyata. Sifa anamtukuza Mungu kupitia madhabahu hii baada ya kupata tukio ambalo ilikuwa ni majira ya mwezi huu wa 9, mchawi alianguka pale kazini kwake. Basi kiufupi tu mwenyewe atuambie kwamba ilikuwaje mpaka huyo mchawi alianguka pale kazini kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Sifa Machichimi, nimetokea Dodoma, nikuja mahali hapa. Sasa nilikuwa nimemaliza kufunga kazi yangu, ndo naendelea kulala sasa. Narudi pale kazini, kitu ikadondoka kama kichuma tu. Nikainama chini, kuja kushtuka na nakuta mchawi kataka kukimbia. Sauti ya baba mchungaji kaniambia usikimbie. Uangalie hapo hapo usifanye chochote. Baada ya hapo tena kuna kaja tena mwingine. Akaja pale akawa anapambana wawili, akasema wewe ondoka, acha wapambane wawili. Nimeenda ndani, nimepanga vitu vyangu vyote, nimerudi. Nikakuta bado hapo pale pale. Ndipo nikaita watu wengi wakaja pale. Na mwingine wa pili mdogo wangu alikuwa amepotea. Baada ya mchawi kudondoka na napiga simu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ushuhuda kwanza unasema mchawi alianguka kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wachawi wangapi?
Alikuwa mmoja sana, mwenzake alikuwa pale, kumbe alikuwa mwanaume na mwendesha bodaboda.
Huyo wa kwanza alikuwa wa kike, wa kiume?
Wa kwanza ni wa kike.
Alikuwa mchawi mwanamke. Haya, endelea.
Wa pili mdogo wangu alikuwa amepotea.
Ndio,
Baba mchungaji nikamwambia, akaniambia wewe usiwe na wasiwasi, mdogo wako atapatikana wiki hii hii.
ndio,
Baada ya Jumatano tu narudi nyumbani, napiga simu, wakaniambia mdogo wako kashapatikana.
ndio. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ni kweli alinishirikisha kwamba mdogo wake amepotea kule kijijini. Nikamwambia kama una picha yake naomba nipatie. Baadaye akaniambia picha hana. Nikamwambia basi nipe jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo natoka kazini nikapitia pale kazini kwake, akanipa karatasi ambayo imeandikwa jina la huyo mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia basi usiogope, taenda kuombea na atapatikana. Basi nashukuru Mungu, wiki hii iliyopita alinipigia simu, niko kazini, akaniambia yule mdogo wangu ameshapatikana na leo yuko mahali hapa anamtukuza Mungu. Hebu ongeza makofi na vigelegele tena kwa sifa.
Na ushuhuda wa tatu, Jumapili nilivyokosa.
Ndio.